Mwezi uyu wa Rabiul Awwal inachindamiro mujitu nashitandanike ka khairi ka furaha, ni mezi utaalluqenu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jisa Maka, wulida Makkata fakarramaha wa hajara ila almadinati fanawwaraha. Litu'minu billah, mbe kuamina mujitu, wa rasulihi, na mtumewe, wa tuazziruhu, kuasichina mkuza, wa tuwaqiruhu, kuasichina mtaadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamun ala dhaka an-nabiyyi fa innahu ilayhi al-ula wal fadlu wal fakhru yunsabu. Nabiyyun radiyyun bal adhimun mubajjalu, karimun jawadun sadiqul wa'di atyabu. Sifuhu bima shi'tum fawallahi man tawa ala mithlihi fil kawni ummun wala abu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'd, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Alhamdulillah, mahati nkhulunda mujitu subhanahu wa ta'ala, shikomezosi akhir ya mezi wa Safar. Alhamdulillah, ka tawfiq ya mujitu, kesho itakindama mezi wa Rabiun al-Awwal, mfungulo wa sita. Hakika mezi wa Rabiul Awwal manzowe taikuwaliko mezi unao sharafu, wala taikuwaliko mezi unao makamu, wala taikuwaliko mezi unao daraja. Lakini ipete makamu, ipete daraja, ipete sharafu kakuzalowa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nranike. Kayo taalluqi yake kuwa naona mtume sallallahu alaihi wasallam ipete sharafu, ndio yawe na kuono mahala zote inafanyizwa istiqbali na mezi uwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ka sababu ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zazila nranike. Ka sababu ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam taalluqenu nayo. Ka sababu mtume sallallahu alaihi wasallam isma chintu hutaalluqanu nayo hupata sharafu hupato. Isa itakumaliza mezi uwa wa Rabiul Awwal, itakuwa mezi wa saba, wa nane, ni kana mezi 12 shahra, mujua katika maka ni mezi 12, nayo Rabiul Awwal iwaliko kana mezi ayo. Isa mezi anakuwa mingine haifanyizo istiqbali, haipo ihtimami, haipo inaya kahsani, taitaalluqana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mezi uyu wa Rabiul Awwal inachindamiro mujitu nashitandanike ka kheri ka furaha, ni mezi utaalluqenu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jisa Maka, wulida Makkata fakarramaha, wa hajara ila almadinati fanawwaraha, wa sakana qulubana fatahharaha. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam zazila karka mui wa Maka, mui wa Maka mzima ipete karama, ikarimishire Makkatul Mukarrama iwelo. Wa hajara ila almadinati fanawwaraha, Mtume hujurile vushire Madina chivilo Yathrib chivilo hata ina Madina taikuwa nayo, lakini Mtume ndiye nurushizo kai kuhujura. Wa sakana qulubana fatahharaha, tuzile kitu kalbini mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mujitu na tuza na tena ndanike, fatahharaha, kaipate tahirika kalbi zitu wote witu. Alhamdulillah, basi mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye aye nasulu humbo wa yakhtar, na mujitu ndiye udarsatu subhanahu wa ta'ala. Munzile maadamu waja'alahum, wafanyize min almukramin. Mujitu wa unzile wana wa Adamu, munzile wa nkula yitu Adamu, na humfanyize karka maana awaji wa kirimila. Walaqad karramna bani Adam, mujitu katika Qur'ani. Na huwa ikhtara min bainihim al-anbiya wal mursalin, hu mujitu karka wanadamu wadorsete mitume ambia na mitume mirsali wadorseto. Wasifie mustafaina al-akhyar, mujitu wasifie mitume yao. Na hu baada mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye wadorsete karka jinsi ya bashar, wadorsete anbiya na mursalina, Na huwa jaala sayyidahum wa imamahum wa khairahum wa afdalahum nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize mitume au wote saidi yao, imamu yao, khairi yao, afdali yao kuwa ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi fahuwa khiyarun min khiyarin min khiyar. Jisa kila yeye mene Mtume sallallahu alayhi wasallam adeni fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar, mini karka uje msura winu na huwa zazila na watu wa sura na huwa zazila na watu wa sura. Mujitu subhanahu wa ta'ala mdorsete lihidayati nnasi jamia, kwa ina kulongola makhluq wote hawa. Faqala hadiri wa huwa asdaqul qailin wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tashkukhutuma we illa chukutumire kwa we ni rahma ni naharisi kama makhluq wote. Jammala Allahu khalqa wa kammala khuluqa, Mujitu subhanahu wa ta'ala lumbu la Mtume sallallahu alaihi wasallam istawishize akhlaqi zake Mtume Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize kamili. Wa atamma alayhi ni'mata tamama wa ja'alahu linnasi kullahum imama. Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni imamu ya watu wote. Waja'alahum Mujitu mfanyize linnasi kulluhum imamu, kuwa ni imamu yao Mujitu mfanyizo. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasafahu bi ahsani sifat, sifie ka sifa izije sura sura. Wa naatahu bi atyabi nuuti wal kamalat, sifire kanat izije sura sura, naat izije za ukamili Mujitu msifire mtumewe. Waja'ala madhahu sallallahu alayhi wasallam ibadatan wa qurbat, Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize kumadihu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni ibada, kuwa ni qurba utaqarrubu laka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Madhu rasuli ibadatun wa taqarrubun lillahi fas'au lilmadaihi watrabu fabimadhihi albarakatu tanzilu jammatan wa bimadhihi murru alhanajir ya'dhubu. Shairi hadire madhu rasuli ibadatun wa taqarrub, madhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada na hu taqarrubu laka Mujitu. Lillahi fas'au, chimbirani kali ajili ya Mujitu lilmadaihi kamadhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa tarabu na wana tarab ishqi na hilomu na furaha wanayo kasani fa bimadhihi albarakatu tanzilu jammatan, kakumadihu wa Mtume khasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hishkila baraka hishkilo ndanike. Wa bimadhihi murru alhanajir ya'dhubu, kamadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yaju haya pitil milioni karaha wa maladda. Ahabbahu subhanahu wa ta'ala, Mujitu subhanahu wa ta'ala mpenzele mtumewe, wama jafaa tamtinda tambughuda. Katika Qur'ani mwambieni ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mujitu subhanahu wa ta'ala takhulata wala takhukahata wala takhubughuda. Na hu Mujitu subhanahu wa ta'ala muadilile fawafahu wa awfah, na hu Mujitu mufishihize balanie mambile wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mujitu subhanahu wa ta'ala takhupa na yani takutira radhi takutiro. Wa asamahu min alkafirin, na hu Mujitu subhanahu wa ta'ala mtumewe mhafidhile mdorele na makafiri mambile wallahu yasimuka min annas, Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye takuhafidha takudora na makafiri awahadiri kukomeza isma shari na isma dibu. Waja'alahu amanatan lilmu'minin, na hu Mujitu subhanahu wa ta'ala mtumewe mfanyize kuwa ni amana, maana ni amani, ni upatwa amani kwa watu mu'mini. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mujitu katika Qur'ani chibarshize shfahamishize kuwa amani kazi tuziwili upatikano yakanda banika kuwa kumtume sallallahu alaihi wasallama. Mujitu kwa baramisha wanu kwambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mujitu takuwa kuadhiba nawe umu katika hao. Ya pili wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, wala Mujitu takuwa takishikiza adhabu muda ya sishtashiku istighfara shtakuwa toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu adhabu ya ishkizi. Na huwa salla alayhi huwa wa malaikatuhu alkiram, Mujitu subhanahu wa ta'ala mtumewe msalilile yena malaika zao jokirimila hadiri inna Allaha Wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ayuha almuslimun, haqiqa haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallama yaye nayo ila ummatie ni haki nkulunkulu. Wa aulaha bil adai wal wafa, na ni haki ni aula kuwasichina kulipa, kuwasichina kuofisha. Basi katika haki hizo nkulunkulu, wa min a'dhamiha ma aujabahu Allahu lahu min at-ta'dhim wal ikram wat-tawqir wal ihtiram, katika maana huquqi za Mujitu subhanahu wa ta'ala zaifanyizo ila mtumewe shifanyizo ili sikumtihrama kumkuza ni ta'dhimu yake sallallahu alayhi wasallama na ihtiramu yake, kama qala subhanahu wa ta'ala: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mujitu subhanahu wa ta'ala namkhitaba mtumewe namwambia inna arsalnaka, chikhutumilewe, shahidan wa mubashiran wa nadhira, kwawe ni shahidi, takuwa vile ummati shahidi kwawe, yani wakomeza risala hiyo, wa mubashiran, hata ni mtume maana tumila kwawe na kuwabashirila kwawe na janna isma mur takhurashawe takhutuyawe, wa nadhira na huwa nadhiri ni digi isma mur hakurashi takhukufuro harashindirayo kwawe namdigira mulo namdigiro. Akhir mujarrad litu'minu bihi, mtume oshtumilila kali ajli ya siku maamina, litu'minu billah mbe kuamina Mujitu wa rasuli na mtumewe, watu'azziruhu kuwasichina mkuza, watuwaqiruhu kuwasichina mtaadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Na humu Mujitu hadiye katika aya nyingine yena sifa ummati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiye falladhina amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire yena kwa sifa ummati ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiye falladhina amanu bihi, awaje wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ho imani yopeke so azaruhu wamfanyizo mkulu wamkuzizo, wanasaruhu na huwa mgargarilo, yani wagargarilo dini chwani zamanizo wamgargarilo we chwani isa wagargarilo dini, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah, na huwa rashizo dini iji ya mtume ilionayo Qur'ani ahadithi za mtume wanafanya dakhani yao, ulaika humul muflihun. Shikasa watu waliwanilo Mujitu subhanahu wa ta'ala gadani awaje wamgargarilo mtume wamkuzizo mtume ipatikeno kao ta'dhimu jisa inafsulowa. Basi waqad imtathala as-sahabatu al-kiram amra rabbihim jalla wa ala, masahaba Mujitu na wajaza khairi radiyallahu anhum wa radu anhu, walawilile wajibati yao wafaramikilile amri ya moja yao, wamkuzize mtume wamgargarile wampenzele mahaba ntaipita mfano duniani. Pakila Marwan hadire ile kwa sifa masahaba kwa walawilile wajibati yao wamkuzize mtume wao. Hadi kana sahabatu ridwanullahi alaihim idha amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ibtadaru amra. Hadire masahaba waliko wakati ya mtume sallallahu alayhi wasallam shtumu amri washfanya upesi amri hiyo, sio tu kwa washfanya tu, so mtu pela amri kwa kifanyiza kwa taratibu na kuwawe na kufanya kwa upesi, sio imtithali sawa sawa. Masahaba yao palishiriza ni ibtidari waliko amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam ya ishtomoro washfanya upesi kwao, yani wanafanya amri hiyo. Wa idha takallama khafadu aswatahum inda, wakati mtume sallallahu alaihi wasallam ashkodho sauti zao washfanya ntini. Wama yuhidduna ilayhi an-nadhara ta'dhiman lahu sallallahu alayhi wasallam, walini washhadiru kumpelekea mtume mato kumnangalisha sura kumtagira mato lini washhadiru bilkulia kasan yonte ta'dhiman lahu sallallahu alayhi wasallam liajli ya kumkuza mtume ya Mujitu ya wafalishirizo walladhina amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu. Ndio hiyo hadithi pokea Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, na huko katika Sahih Muslim hadithi kana hii pokea Amr ibn al-As radhiyallahu anhu hadithi ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi takuwaliko ba muntu upendo wantu kaka kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ajalla fi aini minhu, wala hukuzuanto kaka matoni kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam takuwaliko ba wama kuntu utiqu an amla aini minhu ijlalan lahu sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn al-As qada linish khadiru ku zamato ya yani kumnangala mtume cha sura linish khadiru kasani ijlalan lahu sallallahu alayhi wasallam liajli ya kumkuza mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadiye walau su'iltu an asifahu ma utikhtu, hata chuami in su'aletana bila msife mtume sallallahu alayhi wasallam lumbole sadiri kasani lianni lam akun amla'u aini minhu, sababu lini mishkhadiru kuyezamato ya kumnangala sura mtume hata kakhadira msifa lini bashkhadiru. Na hiyo su Amr bin al-As yepeke su masahaba wa kulu wote lini washkhadiru kupeka mtume kupeka mato yao kumnangala mtume sura. Hata wado hadithi zinakhudhu lumbo la mtume sallallahu alaihi wasallam ningi wapo kila masahaba wajizaba hapa wapo kila na hapo kila Ishaq at-Tujaybi na inakhudhero jisa masahaba sallallahu ridwanullahi alaihim jisa wala wililo wajibati zao wamkuzizo mtume sallallahu alaihi wasallama ghaya ukuzo wamihtiramilo ghaya ihtiramu. Hadiye kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba'da masahaba ya mtume wawaliko baada ya mtume filo la yadhkurunahu illa khasha'u, lini wachimkumbuko mtume, lini chidhukuru ina ya mtume, lini chidhukuru ahadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam illa wachiwa khushu'u wazima wao. Wakhsha'arat juluduhum, igozi yao ishtetema, marungo yao yote washtetema wale kwa masahaba washikasa ina ya mtume sallallahu alaihi wasallam wabako wachilla. Basi khambira hakadha kana sahabatu alkiram, masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam lamna ile wachimkuzo mtume wampenzele mtume sallallahu alaihi wasallam ashadda alhubbi, wampenzelo wamkuzize a'dhama at-tawqir, wamkuzizo yani ukuzo uje mkulu wamkuzize mtume sallallahu alaihi wasallama ukuzo uje maana pita mfano katika dunia na akhbari zao tarafu ya ukuzo jisawa mkuzo mtume sallallahu alaihi wasallama taina mfano ni nyingi wahas khadro kutoa. Na baadhi ya masahaba watetultungo ilo watetundira ilo ni tabi'ina na ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in mujina wa rahima na wala radhi na watete ndira ya masahaba wateto hata ikumene mujitu kwa falisha katika nasi ya aya. Imam Malik pokela yena kwa sifo mashaikhi wake wa kake tetekao tarbia. Imam Malik naye Imam muhaddith waliko na khubura di an shaykhihi Ayyub Sakhtiyani bila shaykhihi naye rahimahullah ta'ala. Fayaqul Imam Malik na kuhada hijire pamoja shaykhi hijja mara mbili nzo naye. Wa kana idha dhukira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baka, wakati dhukuru wote tulashegi ya mtume sallallahu alayhi wasallam chilla hatta arhamu Imam Malik hata ndimichi mnahariso yani ndimichi mamazo. Waqala nahu Imam Malik na fundina kwa hado na humpeklo sheikhi ya pili hadiye walaqad kuntu ara Muhammad ibn al-Mukandar, shimuna Muhammad ibn al-Mukandar mtu tabi'in hawa wa kana waliku sayyidul qurra la nas'aluhu an hadithin illa yabki, linishi khadirukum su'ata hadithi mtume sallallahu alayhi wasallam illa imtani kama tuzichila hatta narhamuhum mpaka zichi mnahariso yani shimamazo. Qala hadina akhu Imam Malik walaqad kuntu ara Ja'far ibn Muhammad, shimona tabi'ina huyu Ja'far ibn Muhammad shimono wa kana kathira ad-da'aba, waliko mtu basharia nyingi tabassum yani chisunura stikozo nyingi waliko yani jisio, lakini fa idha dhukira indahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam isfarra wajhuhu, wakati chetu shegia mtume sallallahu alayhi wasallam dhikri yake usowe chibadilika cha mhundu cho. Qala hadire waqad kuntu ati Amir ibn Abdullah ibn Zubair, sahaba wa Abdullah ibn Zubair maanawe Amir chivilowa Imam Malik ade mara mape china kumziarata naye waliko fa idha dhukira indahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam baka, ichidhukuru karibuye mtume sallallahu alayhi wasallam naye chilla shtawanya matozi shtawanyo elo sikamu dhukuru mtume madaihi kamu humfalisho mtume katika maulidi yetu sira ya mtume kama chinahtalo moi bakalbi yetu hutakatotaku tahtama kwa imani yetu mahaba yetu sio mahaba ya sadiqa mujitu na yezza na tia kitu kalbini mahaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Imam Malik hadia wala qad raaitu zuhriya, nimene zuhriya nimeno wakana na waliko min ahna an-nas, katika watu yani awaje furahore waliko lakini fa idha dhukira indahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, waqti chetu kharibu khabari za mtume sallallahu alaihi wasallam fakaannahu ma arafaka wala arafta, nikana hakizi na yeye ma chibadilika.
Imam Malik nafsia naye ndiye mbeshkhuburulosi na ahadithi hizi na akhbari hizi za tabiina, sababu wote hawa ni mashaikhi shkhuburilo ndiye ye nafsiye na Imam Malik kana waliku rahimahullahu ta'ala min ashaddi nnasi ta'dhiman linnabii sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik naye waliku katika maana awaji wachimkuzo mtume zaidi, walisunnatihi walihadithihi, katika awaji maana washkuzo sunna ya mtume, ahadithi ya mtume shkuzo zaidi shkuzo Imam Malik. Kana la yuhadithu biahadithi nabii sallallahu alayhi wasallam illa wa huwa ala tahara, lini shikaranto chisomesho hadithi illa ina udhu kasari yote ijlalan likalami rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuzamane kozi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana rubbama qad dhukira indahu hadile wala qad ludigha sikumoi Imamu Malik lumila chikicha magano chimnumiro yena kusomesho hadithi wana matilmidhi zake wote wakaintombeleze, wa huwa yuhaddith fama qata'a at-tahdith, izi khtinda hadithi saina kinenzo ilo mila jisio chikicha magano chimnumiro izi khtinda kozi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Maa anna launahu kana yamtahiq, hali naye launi albadilishire min shiddati alalam, na kuondoa kwa muntu na ulazu zaidi loni hata ibadilishire, lakini hadithi ya mtume izi khtinda inazaya kaulazowe kasani ijlalan lihadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, liajli yakuza ahadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi wasabiquna alawwalun min almuhajirin walansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Mujitu wasifie kanasi ya aya yinakodhero na kuwasifu awaje muhajirina na ansari walladhina tabauhum biihsan, awaje warashiza ao ndio tabiina ndio mujitu nasote witu nashkabira karka muttaqina almuwafiqina, mujitu nashtira karahmaye karka ibadi yake awaje salihina. Bas hakika tawqir ya mtume sallallahu alaihi wasallam ichidega ishipatikana kitu kalbini itakhtumua natija sura sura, itakhtumua a'mali saliha kitu kalbini, itakudhihira natija hiyo ilazurungo zitu itakudhihiro. Mujitu naweza kitu kalbini mahaba ya mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ndio yami mujitu fanyizo sahali hapa, na insha Allah inakinera ntasa chisawarateni ni mutimu itu isanaho ustadi itu Muhammad Said Qulatain, na insha Allah takishpa adilla dalili madhi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni taqarrubu ni ibada, adilla zake insha Allah shirukhsateni shikaseni sura insha Allah, na baadhi sheikh na ikhtimia kalimati sura sura insha Allah.